Kusherehekea tiba ya Mwafrika, tuna kila sababu ya kujivunia taasisi yetu ya Wizara ya Afya inafanya kazi vizuri na kuleta tija katika Mwafrika, na tuna kila sababu ya kuipongeza tiba ya Mwafrika.
Aha. Tunapozungumzia tiba ya Mwafrika, tunahitaji tiba ya Mwafrika, lakini sasa huyu Mwafrika ni yupi? Mwafrika huyu ni yupi? Na kila mmoja atataka kutaja, zitakuja dawa nyingi sana hapa. Tutatambuaje sasa hii ndio na hii sio? Lakini leo tutazungumza Mwafrika.
Nikushukuru kwa swali zuri sana. Kwa nini nimeipongeza wizara? Nyuma tulikuwa hatuna utamaduni wa kuzitambua, na tatizo ni kujua kipi kinafaa ili kuweza kutatua tatizo la mtu ambalo linamsumbua. Kwa mfano, mpaka sasa dawa takriban 70 zimesajiliwa. Kazi ya wizara inayotakiwa ni kuona changamoto gani zipo, namna gani wanazipatia ufumbuzi ili Watanzania waweze kujua kama tatizo la moyo niende nikanunue dawa sehemu fulani. Kwa hiyo ni kazi ya wizara, sio kazi ya mvumbuzi wa dawa. Kwa sababu serikali ndio inaweza ikatoa ikawawezesha ili elimu iwe pana, Watanzania waweze kujua au wasikie kutoka kwenye serikali yao kuwa tatizo la moyo kwa upande huu wa kisayansi linaweza likapatiwa ufumbuzi huu, katika upande huu wa tiba yetu ya asili linaweza likapatiwa ufumbuzi huu. Kwa hiyo mtu achague wapi aende ili kupata ufumbuzi wa tatizo ambalo lilokuwepo. Kwa hiyo neno la kuzitambua dawa ni kuweza kujua kwa taaluma yetu na mchakato jinsi tuliofanya, tumepata dawa 70 hizi. Watanzania wanazielewa faida yake, mchango wake kwenye kila sekta. Kwa hiyo wizara ikiwekeza nguvu ya kutosha huko, Mtanzania atakuwa na hofu. Mama huyu wa Kahama kama si angenijua, mume wake si angenijua, tafsiri yake aishakata tamaa, kwa sababu milioni hizo alikuwa hana na ajui atazipata wapi, na hali ni tete mpaka apate betri. Lakini kumbe kuna njia nyingine ambayo inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo jukumu la serikali ni kuwawezesha hawa watu ili waweze kuwa maarufu na waweze kuwa na vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia ili hizi dawa ambazo zipo katika bara la Afrika au Tanzania ziwe na msaada mkubwa kwa Watanzania wenzetu.
Okay. Tunapozungumza dawa za Mwafrika, tuliona wakati wa Uviko 19 ilivyokuja hapa, kuna dawa nyingi sana ambazo zilitokea ziliweza kuwasaidia watu wakatumia na mpaka leo endelea kutumia. Lakini sasa hivi kama zimenyamaza kimya hivi, hatuzisikii tena. Ni tatizo limekwisha ama tumeshapata chanjo inatosha? Tunafanya vipi hapo?
Swali zuri sana la kiufundi. Kwa ilitokea tatizo hili kabla watu hawajapata ufumbuzi ni nini, lakini tukatumia maliasili yetu ili kuweza kutatua tatizo hili. Kwa hiyo lazima tujiulize tatizo ni nini na kwa nini hii hali haipo. Huenda tumemaliza, lakini huenda vile vile ujio wa chanjo umeleta tija kubwa katika taifa letu. Lakini ndio pale tunasema kilichovumbuliwa kwa niaba ya kupambana na tatizo hili la corona limewezaje kuendelea kutatua tatizo hilo katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nafikiri tuna kila sababu ya kupanua wigo wa kuelimisha jamii ili tuweze kuona faida na kuweza kutatua matatizo juu ya janga hili ambalo tulikuwa nalo.
Tunapozungumzia mchango, wewe kama miongoni mwa matabibu nini mchango wako?
Mimi mchango wangu ni katika taifa langu la Tanzania, na mchango katika sehemu nyingi sana, lakini ningependa kuzungumzia mchango wangu katika harakati zangu za kutafuta ufumbuzi wa tatizo la watu wanaoishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Hili ni jambo ambalo nimeshakamilisha, yani nimeshamaliza swala langu la utafiti. Kazi yangu ni kujipanga namna gani Watanzania walio wengi kwenye kila kona waweze kujua hilo na waweze kupata mafanikio makubwa baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo mchango wangu ni kubadilisha kwanza mtazamo wa Watanzania kwa vielelezo, si kwa maneno tu, hapana, kwa vielelezo. Mtu alikuwa na mistari miwili, leo mstari mmoja unaondoka, unabakia mmoja. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kutokuamini na kutokuelewa, lakini kazi kubwa iliyokuwepo ni kuendelea kuelimisha Watanzania na kuelekeza Watanzania na kuwafundisha vijana ambao wanaweza wakasaidia kuhakikisha taifa letu linakuwa salama kutokana na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi.
Aha. Ili wote twende sawa,
Yeah.
lazima serikali ifanye kitu hapa, Kwenye teknolojia, kwa sababu mtu kiambia labda mtu anaumwa kisukari alafu akatumia dawa za mbadala, anaweza akaitoa madumu kama 10 20 hivi ndio anatakiwa anywe ya mengi, badala ya kutumia madumu hayo 10 20.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini teknolojia tunakwenda wapi na teknolojia na magari mashirikiana na serikali ama Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba ile mitishamba yetu inapitia katika mashine ambazo zinakuwa sahihi na baadaye kupata ile kile ambacho ni dawa zaidi, badala ya kunywa mambo mengi afu dawa ni kidogo mle ndani.
Mm. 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 Mm.
Sijui swali langu liko sawa kwako?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Kwanza nikushukuru kwa kuniuliza swali la namna hiyo. Kwanza lazima ufahamu kutafiti ni kutafuta, na unavyotafuta wewe sio unavyotafuta mimi. Kila mtu ana mtazamo wake.